Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema kama kufa wacha tukafe huko huko, lakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao, Bwana wale watu walikuwa ni wachache, lakini jeshi lilikimbia kwa sababu Mungu aliachilia nguvu ndani yao. Wanapokanyaga lile jeshi linaogopa, wanapokanyaga jeshi linatetemeka. Wanasema Israeli wameandaa jeshi kubwa ili kuja kutuua, kumbe ni watu wachache tu, lakini nguvu ya Mungu iko pamoja nao. Mungu yuko pamoja nao, anatembea, amewatia nguvu. Wanapotembea utukufu wa Bwana unashuka, wanapoongea utukufu wa Bwana unashuka. Wacha jeshi likimbie. Hakuna anayeweza kusimama mbele za Mungu. Hakuna anayeweza kusimama mbele za Mungu. Mungu akiwa ndani yako, hakuna kukuchezea kijana. Ukiwa na Yesu ndani yako, hakuna kuanguka. Ukiwa na Yesu ndani yako, hakuna kuogopa. Hawa watu walikuwa na Yesu wakasema kama kufa, wacha tufe, kwa sababu anaishi yuko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kupiga hatua. Haleluya! Ni wakati wa kusonga mbele, si kuishi hapa tu, bado ni wakati wa kupiga hatua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Walijua ya kwamba Israeli wameandaa jeshi, kumbe ni watu wachache tu, tena ni watu wenye ukoma ambao hawawezi kusimama na kupigana, lakini kwa sababu Bwana alikuwa upande wao hawakuogopa chochote, na wale watu wakakimbia. Jeshi la nchi linakimbia watu wenye ukoma wanne. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi linakimbia watu wanne tena wenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Wana ukoma, lakini ukoma ulikuwa unaonekana mwilini. Wale watu waliangalia mwilini, yawezekana wamekutenga kwa sababu wanakuangalia jinsi ulivyo, hawajui umebeba nani ndani yako. Yawezekana wamekutenga, yawezekana ndugu wamesema uondoke kwa sababu tayari umesema umeokoka, lakini hawajui kile ambacho umekibeba ndani yako, hawajui kama umebeba mfalme. Ipo siku Mungu ataonyesha matendo makuu, na hiyo siku ni leo. Lazima Mungu afanye mambo ya tofauti, na wao wajue ya kwamba una Mungu, umebeba Kristo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima wajue ya kwamba Yesu anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu afanye kitu na maadui zako washangae. Tena watabaki wanaulizana kama walivyoulizana Washamu, wanaulizana, je, hawa watu wameandaa jeshi, wamekodi na majeshi mengine ili kuja kutuvamia? Bwana Yesu apewe sifa. Wamekodi na majeshi mengine ili kuja kutuvamia. Haleluya! Watabaki wanaulizana pale Mungu anapokuinua, pale Mungu anapokuheshimisha, pale Mungu anapokuweka juu, pale Mungu anapokubariki, lazima wataulizana, kwa sababu Mungu anapofanya mambo, anafanya mambo ya tofauti ili jina lake lizidi kuinuliwa.
Ya Mungu, Mungu yupo atakubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukata tamaa. Mungu apendezwi na watu wanaokata tamaa, wanaishia njiani. Haleluya, wanaishia njiani,
Wanaishia njiani. Acha kuishia njiani, songa mbele ukauone utukufu wa Bwana. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waache kunililia mimi, waambie wasimame tu wakauone wokovu wa Bwana. Ni muda wa kusimama na kupiga hatua, kijana, popote pale ulipo, ni muda wa kusimama na kupiga hatua na kumwambia Bwana, nataka niuone ule wokovu wako, na kumwambia Bwana, nataka Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu nao baada ya kudharauliwa, wao hawakukata tamaa, wala hawakuvunjika moyo, wala hawakurudi nyuma. Wakasema lazima tujishughulishe, hatuwezi kukaa kimya, lazima tujishughulishe, tunyanyuke mahala tulipo na kupiga hatua, tusonge mbele, tutafute namna ya kula.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tafuta namna ya kula kijana. Haleluya. Tafuta namna ya kula kama walivyotafuta namna ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta jibu la matatizo yako ulionayo kama hao watu walivyotafuta. Walisimama wakapiga hatua kuelekea kwenye chakula.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa kupiga hatua. Ni wakati wa kupiga hatua kijana. Si wakati wa kukaa na kulalalala. Ni wakati wa kupiga hatua. Kupiga hatua ni kumwendea Mungu. Kupiga hatua ni kumwendea Mungu na kumweleza Mungu zile shida ulizonazo. Acha kukaa kimya, usikae kimya ukijua yupo mtu atakubebea shida zako. Wale watu wakasema tukikaa hapa tutakufa kwa sababu hakuna mtu anayetuona.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa hakuna mtu anayewaona kule. Wangemweleza nani? Kijana, acha kukaa kimya. Jishughulishe kijana. Bwana Yesu asifiwe.
Hangaika, mtafute Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hawa watu hawakukata tamaa. Kama wangekata tamaa wangefia pale pale, wasingenyanyuka. Lakini wakajitia moyo, wakasema lazima tusonge mbele. Umefika wakati wa kuinuka kijana, na sisi tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Umefika wakati wa kuinuka na kusonga mbele.
Yawezekana umekata tamaa, hata kumwabudu Mungu ndani yako kumepungua, ibada zimekuwa za msimu ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi tena yamekuwa hamna.
Na juzi Ijumaa tukajifunza somo moja, wanawali 10, kulikuwa kuna wapumbavu na wenye akili. Bwana Yesu asifiwe.
Wale wapumbavu taa zao zikazimika. Yawezekana yako mambo yamezimika ndani yako, yawezekana yako mambo yamekufa, yawezekana yako mambo yamekufa yaendelee tena. Yawezekana huduma yako kwa sababu hukusimama na kusonga mbele, ulikata tamaa na huduma yako imekufa. Yawezekana kile kilicho amekupa Mungu kwa ajili ya watu kimeondoka kwa sababu ulikaa kimya. Sasa leo ni wakati wa kumwambia Bwana, Bwana turejeshee yale ambayo yalikufa. Bwana turejeshee yale ambayo yalikufa. Ni wakati wa urejesho, ni mchana wa urejesho, ni mchana wa kurudisha kile kilichopotea. Haleluya! Pige Bwana makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa uponyaji mchana wa leo. Mwambie Bwana nirejeshee kile kilichopotea. Ibada ndani yako imekufa. Mwambie Bwana nahitaji tena ibada na wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana yako mambo, yako magugu tayari shetani ameshayapanda. Mchana wa leo ni wakati wa kuyang'oa yaondoke, hayawezi kukufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana yako mambo shetani anakukalisha tamaa, anakuletea mambo ambayo hayafai, mpaka unahisi kumwacha Mungu. Si wakati wa kumwacha Mungu, ni wakati wa kumshika Mungu na kusonga mbele. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ni wakati wa kusonga mbele.
Si wakati wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe ya leo ni tarehe ya kumwambia Mungu, natamani tena nisonge mbele, natamani kuinuka tena, nataka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Ni muda wa kumwambia Bwana, natamani kusonga mbele, nirudishie yale yaliyopotea, yale ambayo shetani ameyachukua. Tumwambie Bwana yakarudi tena, ile bidii iliyoondoka ndani yako. Mwambie Mungu, naomba bidii ikarudi tena, nikaendelee
Apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni wakati wa kuinuka na kusonga mbele. Ni wakati wa kuinuka na kumtambulisha Mungu wako ulionao kama walivyotambulisha hao wakoma kijana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ni wakati wa kuinuka na kupiga hatua. Hawa watu wakainuka na kupiga hatua, ndipo walipomtambulisha Mungu wao. Taifa likala na kushiba kwa ajili ya hao watu wanne wale ambao walidharaulika. Yawezekana umedharaulika, lakini Mungu mchana wa leo anaenda kufanya kitu ambacho lazima maadui zako washangae ya kwamba kumbe huyu mtu alikuwa na Mungu ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mambo hayaendi. Yawezekana umekata tamaa ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, yawezekana unahisi kurudi nyuma. Kurudi nyuma hiyo ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kurudi nyuma huyo ni shetani. Unahisi kurudi nyuma, bidii ulionayo haipo tena, umenyang'anywa bidii ulionayo. Nani amenyang'anya? Shetani. Mchana wa leo mwambie Bwana, ni mchana wa kumwambia Mungu, naomba nirudishie kile kilichopotea, kwa sababu Biblia inasema wale wakulao wataliwa, na wanaenda kuliwa mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuwapige wale waliotupiga.
Hujanielewa, hujanielewa. Wale wakulao lazima waliwe kwa jina la Yesu. Wale wakulao lazima waliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wakati wao wanajivunia magari yao, wanajivunia utajiri wao, wanajivunia tunguli zao, sisi tunajivunia jina la Yesu, kwa sababu yule Yesu Mnazareti anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wanaenda kwa waganga,
Na sikiliza tangazo maalum. Wachawi, waganga, wapiga ramli kuanzia leo wame expire.
Kuanzia leo wame-expire, hawapo tena kwa jina la Yesu, na hawatuwezi tena kwa sababu tuko ndani ya Yesu. Mwambie hakuwezi tena, tayari uko ndani ya Yesu. Hakuwezi tena ukikaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema wakati wao wanajivunia vitu vyao, sisi tunajivunia Yesu Mnazareti. Sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Ni wakati wa kumwita Bwana, ni wakati wa kulitia jina la Bwana wa majeshi, kwamba Bwana wa majeshi simama pale mahala palipobomoka, tunaomba Bwana upajenge.
Haleluya. Ni wakati wa kusimama vijana. Ni wakati wa kusimama.
Acha kuwa mnyonge mnyonge,
Unampa nafasi shetani. Acha kujihurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana, simama kama mwanajeshi wa Kristo. Wewe ni kamanda wa
Kristo. Simama kama kamanda, simama, pigana, acha kulegea, utakamatwa.
Bwana Yesu asifiwe. Utakamatwa. Mama, acha kujihurumia. Leo ugonjwa mimi wa kwangu.
Utakuwa wa kwako. Kataa mabaya yote ambayo shetani amekuandalia, lazima uyakatae. Umwambie shetani, Yesu alisema hivi pale msalabani, yote amekwisha, hatudaiani tena na shetani. Lazima tukatae, lazima tukatae ubaya. Biblia inasema neema ya Bwana imefunuliwa ili kutufundisha kukataa ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kujihurumia, unaogopa ogopa. Acha kuogopa. Haleluya. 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 Vijana mpo? Vijana mpo? Sijaona vijana, sijaona vijana wenye nguvu, vijana waliomkataa shetani. Mpo? Kuna wengine wanajihurumia. Anajihurumia, anajisahau. Mimi na mimi nimo.
Wewe, Biblia inasema kila aliyeokolewa amefanyika mwana wa Kristo. Ni wale waliaminio jina la Bwana, kwa sababu umeshaokoka.
Moyo ya kwamba hata kulala walalao hatafanikiwa. Siku ya mkesha lazima ufike kumlilia Mungu ili tupige hatua. Kama unanielewa, mpige Bwana makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo yamekuwa magumu, njoo tuombe.
Ukianza kukata tamaa baadaye utatafuta kwenye maji, uanze kupewa maji. Bwana Yesu asifiwe.
Ukianza kukata tamaa, lazima utatafuta urahisi, kwa sababu kuomba ndani yako kunaondoka, kwa sababu kuomba ndani yako kunaondoka, kwa sababu kufunga na kuomba kunaondoka. Kwa hiyo utaanza kutafuta urahisi rahisi, upaka tu mafuta.